Habari, ni swali linauliza hivi, dokta, hivi mimba itachukua muda gani kuonekana kwenye ultrasound? Hilo ni swali zuri. Na hapa ultrasound tunazungumzia ultrasound za aina mbili. Sawa. Ultrasound ya kwanza hii inaitwa transvaginal ultrasound. Hii ni ile ambayo unaingiziwa kifaa kupitia ukeni kwako, sawa, hadi kwenye mji wako wa mimba. Na hii ikitumika, sawa, tunasema hivi mimba inaweza ikaanza kuonekana ndani ya wiki 4 hadi 5. Sawa, maanake hapa wanachokiangalia ni kiini tete cha mimba yako wewe kama muhusika. Sawa. Na njia ya pili ambayo huwa inatumika kwa ajili ya kwenda kugundua mimba ambazo haziwezi kuonekana kwenye vipimo vya kawaida, hii inajulikana kwa jina la abnormal ultrasound. Sawa, hapa tunasema hii ndio ile ambayo huwa unawekewa kipimo kwa nje. Sawa, unawekewa kipimo kwa nje, na hapa mimba huanza kuonekana kati ya wiki 6 hadi 7. Sawa, na hapa ambacho huwa kinaangaliwa ni ile placenta ya mama mjamzito. Ingawa kwenye hii ya kwanza penyewe tunaweza tukaangalia kiini tete, sawa, ambacho kiko kwenye uterus, ila vile vile inakuwa inaangalia hadi mapigo ya moyo ya mtoto. Hivyo basi, ukiona unahitaji kujua kama una mimba au la ndani ya muda chache, unashauriwa kufanya hicho kipimo cha kwanza, sawa, ambacho kinajulikana kama transvaginal ultrasound. Kumbuka, mimba ikiwa ndogo kati ya wiki 4 hadi 5 tokea umeona mzunguko wako wa mwisho, hii mimba ni mara chache kuonekana kwenye ultrasound ya kawaida. Sawa, labda ukitumia hiyo transvaginal ultrasound ndio inaweza ikaonekana. Hapo watu tunaenda kuangalia kiini tete, sawa, pamoja na kuangalia mapigo ya moyo pamoja na mfuko ule uterus ya mjamzito. Natumai umenielewa, ambaye ulikuwa unauliza bana, nifanye nini ili niweze kuiona mimba na mimba huwa inaonekana ikiwa na wiki ngapi kwenye ultrasound. Hilo ni jibu zuri. Endelea kufollow na kulike na kushare ili watu wengi wapate elimu hii.